Si bora ungesema, si bora ungesema, kuliko kuniaminisha.
Ni kwa nini upokee simu zangu? Okay. Sijajua haya. Mr. Masembe.
Yes.
Bila shaka umejionea mwenyewe.
Nimemwona uzuri kwa sababu namfahamu. Lakini nimemwona ila siwezi kufanya shughuli zangu vizuri. So naona kuna mtu mwingine ataninyima uhuru. Unajua unapotoa tiba unatakiwa uwe comfortable.
Mama samahani. Mke wangu, kuna kitu gani kinaendelea?
Wewe paka. Naomba utupishe.
Mama, tafadhali naomba niache kwa leo. Sitaki Baraka alijue hili. Nitakuja kesho mama yangu.
Oh. Kumbe hutaki alijue hili. Ni kwa nini ushiki simu zangu? Unakiuka makubaliano yetu. Wewe paka.
Mke wangu, kuna kitu gani unachonificha?
Si atoke.
Mume wangu, nakuomba tupishe tuache nje mara moja. Tukimaliza maongezi nitakuita.
Sasa Mr. Masimba. Nipatie pale kwa simu.
Unapenda pesa kama mfuko, husahau tu.
Msumbufu.
Sawa, kwa sababu pesa kwangu sio shida. Ni vitu vidogo eti. Nikuongeze.
Nakuamini bosi wangu.
Mama Sesi kwenye ubora wake.
Nakuaminia.
Sawa.
Na wewe wala wako uniangusha.
Nipo nje.
Sawa. Kama naiona
Ndio kwenda kuichakata.
Misiri ya cheso kwenye miti. Sisi. Nami ni leo nitaenjoy sana. Relax my dear. Unajua venye Mungu kaika utelezi kitu anakataa. Unahisi kwamba itauma? Sisi.
Manaifu. Mwenzako nimenogewa. Mtamu bora wangu. Utamu uliozaliwa nao.
Wewe ni mwanaume wa tofauti sana. Umenivumilia toka nipo form 5 hadi nimehitimu chuo. Asante kwa kuwa upande wangu, kwa kujitoa. Nashukuru sana, na ndio maana leo nimeona nikupe stahiki yako.
Nashukuru.
Kiukweli wewe ni mwanaume wa tofauti sana, na kila mwanamke anatamani kuwa na mwanaume kama wewe. Lakini nasikitika kukwambia kwamba miongoni mwa wanawake hao mimi sipo.
Mwache masiara bwana. Kuna maanisha?
Namaanisha nipo serious katika hili.
Nini sasa?
Niache.
Hapana, usifanye hivyo.
Alafu wewe kuanzia leo naomba usinitafute. Nasahau kwamba ulishaikuwa na mimi.
Si bora ungesema, ah, si bora ungesema kuliko kuniaminisha unanipenda leo umeniumiza. Ona kiza kimetanda mbele, sioni nami nichiba magongo, sina taratibu na chechemea, penzi la mwanamke wa kifupi limenielemea. Natamani ungejua moyo unavyougua maradhi ya moyo au tatizo umasikini. Jina langu japo sikuitwa na mama. वो भी एक दिन था जब बिछड़ने के बाद हम मिलने के बाद तक हंसते रहे थे। वो भी एक दिन है जब मिलने के बाद हम बिछड़ने के बाद तक रोते रहे हैं। वो भी एक दिन था जब बिछड़ने के बाद हम मिलने के बाद तक हंसते रहे थे। वो भी एक दिन है जब मिलने के बाद हम बिछड़ने के बाद तक रोते रहे हैं।
Bila shaka umeenjoy Mr. Masinde.
Kiukweli nimeenjoy. Nimekuwa mwepesi kama karatasi ya tishu. Hongera kwa kunitunzia mke wangu. Unajua kiukweli nimetembea na wanawake wengi sana, lakini wote hawana sifa za kumzidi sisi. Ni mwanamke fulani hivi amazing, alafu fundi, ila unamkosea kuna sehemu. Mimi naamini ile milio ambayo nilikuwa naisikia, sidhani kama ulikuwa unaisikia. Acha kulialia mtoto wa kiume, kaza. Unalia mapenzi, tafuta hela, achana na machozi. Ila natamani nikufanyie kitu kidogo special. Unajua mkeo nimempa dola pesa za kigeni. Kwa hiyo ngoja nikupe za kibongo, kwa sababu hata change nafikiri upate. Shilingi ngapi naweza kutosha? Acha kulia bwana. Unajua si wanaume hatulii, tunalia kutafuta pesa. Endelea kunitunzia mke wangu. Soon nitarudi tena. Kama utafanya maamuzi ya mie kwangu, it is okay. Lakini kama atabaki kwako, basi nitakuwa nakuja. Napiga show naondoka.
Kwa sababu mkataba wangu una pesa nyingi sana.
Si bora ungesema, si bora ungesema kuliko kuniaminisha unanipenda leo umeniumiza. Ona kiza kimetanda mbele, sioni nami nichiba magongo, sina taratibu na chechemea, penzi la mwanamke wa kifupi limenielemea. Natamani ungejua moyo unavyougua maradhi ya moyo, au tatizo umasikini. Jina langu japo sikuitwa na mama.
Nimekuelewa dada yangu. Laiti ningejua kesho yake kati ya leo iliyopo, basi nisingeweza kuupa nafasi upendo wake wa bandia aliokuwa nao kwangu. Mara kwanza alionyesha kujali, kutambua, kuthamini, mpaka kanifanya nisahau maumivu ya leo ninayoyapitia na kuamini kuwa kwamba mimi nitakuwa ni mtu wa furaha kwenye maisha yangu yote. Lakini kitu kibaya kinachoniumiza dada yangu, lakini nachoshindwa kuelewa, kuna siri iliyojificha ambayo imeniacha gizani mpaka sasa hivi sitambui.
Pole sana Baraka. Dunia ni fumbo, na kulifumbua fumbo hilo inahitajika hekima na busara na muda wa ziada. Na kusihi usichukue maamuzi katika hali ya ujinga.
baadaye ukaja ukajuta. Mbali kwa wakati huu unahitaji uvumilivu, pengine wewe ndio ukawa tatizo. Pia inabidi uwe mvumilivu, usikurupuke. Fanya vitu vyako kwa makini na kuomba.
Sawa.
Natumai utakuwa umenielewa kwa sababu wewe ni mtu mzima.
वो भी एक दिन था जब बिछड़ने के बाद हम मिलने के बाद तक हंसते रहे थे। वो भी एक दिन है जब मिलने के बाद हम बिछड़ने के बाद तक रोते रहे हैं। वो भी एक दिन था जब बिछड़ने के बाद हम मिलने के बाद तक हंसते रहे थे। वो भी एक दिन है जब मिलने के बाद हम बिछड़ने के बाद तक रोते रहे हैं। प्यार के मुकद्दर को उलटते रहे हैं, हम भी कागजों को ही पढ़ते रहे हैं। वो भी एक दिन था जब बिछड़ने के बाद हम मिलने के बाद तक हंसते रहे थे। वो भी एक दिन है जब मिलने के बाद हम बिछड़ने के बाद तक रोते रहे हैं। वो भी एक दिन है जब मिलने के बाद हम बिछड़ने के बाद तक रोते रहे हैं। वो भी एक दिन था जब बिछड़ने के बाद हम मिलने के बाद तक हंसते रहे थे। वो भी एक दिन है जब मिलने के बाद हम बिछड़ने के बाद तक रोते रहे हैं। प्यार के मुकद्दर को उलटते तक हंसते रहे थे। वो भी एक दिन है जब मिलने के बाद हम बिछड़ने के बाद तक।
Mama, inatosha. Inatosha sasa mama, jamani. Naomba niache basi na mume wangu. Kwa nini unifanyia yote haya? Sawa, makosa ni ya kwako. Kwa nini uniadhibu mimi? Mimi nimekosea nini mama? Na unataka nijutie kuzaliwa na wewe ama? Mama, unaninyanyasa sana. Mimi ni mwanao au sikuzaliwa na wewe, nimebadilishiwa mama? Niambie, au sio mama yangu? Kwa sasa ni mtu mzima mama. Mama, nina miaka 18 na nina ndoa yangu. Kwa nini usiniache nikajenga familia yangu mama? Niache niishi maisha ya furaha na mume wangu mama.
Umesahau mkataba wangu mimi na wewe? Hivi unahisi mimi sihitaji maisha mazuri? Nisikilize binti, mimi nilikuwa mrembo zaidi yako wewe. Usichokijua ni kwamba wewe ndio chanzo cha kukatisha mimi ndoto zangu. Nilikuwa na ndoto nyingi tu kubwa. Nilikuwa ni binti mzuri ambaye naweza kununuliwa kwa 500,000 kwa siku. Alitokea mjinga mmoja tu na kuja kuharibu kila kitu kwenye maisha yangu. Ni mimba yako wewe ndio iliyokatisha mimi ndoto zangu. Nilijaribu sana kuitoa, lakini uling'ang'ania kuja kwenye sura ya dunia hii. Kinakuuliza kitu gani? Na niliapa ya kwamba nikija kuzaa mtoto wa kike atalipia yote ambayo nimesababishia nisiyafikie. Unanionyesha sura ya machozi? Nahitaji maisha mazuri. Nahitaji niishi maisha yale ya ndoto zangu. Utafanya kile ninachokitaka mimi. Utalala na mwanaume ninayemtaka mimi. Na nitapata pesa kwa kupitia wewe.
Hapana. Mama, mimi si mtumwa wako tena, kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulioniwezesha kwa Baraka na mimi nampenda. Siwezi nikamfanyia unyama kama huo unaotaka nimfanyie. Mama, si unajua kabisa mimi kama na ndoa yangu, kwa nini unifanyie kama hivyo eh?